Haleluya. Tufunge macho. Baba mwenye uweza na nguvu na mamlaka, ndiwe Mungu tu pekee uliyetukuka juu ya mbingu zote. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa kuwa pamoja nasi Bwana kuanzia mwanzo wa ibada hadi wakati huu. Tazama Baba, mtumishi wako amesimama mbele kwa ajili ya kuweza kuyaleta yale uliyomfunulia. Bwana, mtangulie, mtumie kama chombo, nenda ukapate kuweza kuzidi kumtakasa, mpatie ujasiri anaposimama Bwana, asinene yaliyo yake, bali yale uliyomtuma. Nakushukuru kwa kuwa unaenda kutenda hivyo. Asante kwa kuwa Bwana utazidi kutupa masikio ya kusikia, tukasikie Bwana mausia yako. Nakushukuru kwa kuwa unaweza yote. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu tena. Tafuta nafasi ukae ukajiandae ni kwa ajili ya chakula cha mchana. Amina. Hakika mpendwa, Yesu ni mwema. Pia mimi ninamshukuru Kristo. Amekuwa mwema, amekuwa kimbilio ndani ya maisha yangu. Nimemwona akinipigania kwa njia nyingi. Hakika nimemwona akinipigania mpendwa. Na kwa hilo ndiposa nimesimama mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza Yesu. Kwa wale wasionijua, mimi ninaitwa Mama Masabo, niko na watoto kadhaa na Bwana ninayempenda sana. Hakika ninampenda zaidi na ninazidi kumpenda. Amina. Na niko mahali hapa kama mtumishi, tunashirikiana na mtumishi Ongoro, tunashirikiana na yeye hapa, yeye akiwa kiongozi wetu, na wanaonitazama, hakika tambua nyakati na majira ili uweze kwenda sawasawa na wakati. Amina. Hakika wapendwa, ni hayo na mpate kuwabariki. Nataka kuongea nini siku ya leo? Kichwa changu cha leo ni kwamba tuache dhambi. Nataka kuzungumzia na roho ya mtu na roho yangu na ya kila mmoja aliyefika mahali hapa na yule anayesikia akipaza sauti hii. Kichwa ni kwamba tuache dhambi. Maana tumezungumziwa mengi. Hii Biblia si mara ya kwanza kusomwa, ilisomwa ningali na mpaka sasa bado tunaihubiri. Lakini je, tumeacha dhambi? Hiyo ndio swali jiulize ukiwa umekaa mahali pale. Umeacha dhambi ama bado unaenda ukisema? Unajua kuna wokovu wanahubiri, wakakuwa njoo ushuhuda, wanasema Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi toka miaka 98 nilivyomjua Yesu mpaka leo nazidi kumtukuza. Unamtukuza ndani ya dhambi ama unamtukuza ukiwa umetakasika? Amina. Maana wokovu ni wa sasa. Usibebe wokovu wa miaka 80 iliyopita. Swali ni je, hapo katikati yake hukukutana na mawimbi wewe? Hukumuona hata dubu mwenye kucha ndefu? Ulipigana nao vipi? Mwambie Yesu, ninashukuru kwa wakati huu, saa hii. Maana ni saa hii hivi nilivyo ndio nimeokoka hivi unavyoniona. Lakini wale wako nipate pale nje. Utampata huyu aliyekuwa hapa madhabahuni ama huyu aliyesikiza mahubiri siku ya leo, ndiye huyu anaongoza kamati ya kuua watu. Ni sababu gani? Wanaenda makanisani wamejichanganya na wateule, lakini ndani yao wamejaa dhambi. Ndiposa nakwambia kichwa changu cha leo, tuache dhambi. Ili tunapoacha dhambi tutapata mwelekeo ya kufuatana na Yesu. Maana mhubiri wa asubuhi amesema Yesu ni mti mwema, na mti mwema unazaa matunda mema. Je, wewe kama uko hapa kama mti mwema unazaa matunda mema? Na utazaje matunda mema? Mpaka uachane na dhambi. Wakati utaacha dhambi ndipo utazaa matunda mema. Wakati utandamana na dhambi, pale utazama mchongoma, ile miti yenye miba, tunda lenye mkuwasha kama vile upupu. Upupu ni baadhi ya mmea, si eti ni kitu hakikai kwa katikati ya mimea. Upupu huwa ni mmea na unamea kama mmea mwingine, lakini wale wako uguse, hapo ndio utajua faida ya upupu ni nini. Utakuwasha na hata uchanganyikiwe. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu nani mmea na mahali pale na haukufuati, bali ni wewe ufuate. Na ndivyo dhambi ilivyo. Dhambi haikufuati, ni wewe ndio unaifuata. Maana kama umeteuliwa na Yesu, lazima unajua njia za Mkristo anazoishi. Na kama bado dhambi unalifuata, ni wewe ndio unaifuata.
Amina. Tukampigia Yesu makofi tukienda na maandiko. Twende katika kitabu cha Warumi. Warumi 4 mstari wake wa 7.
Kitabu ni cha Warumi mlango wa 4 mstari wa 7. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao.
Amina. Biblia inasema heri mtu yule aliyesamehewa makosa yao na kustiriwa dhambi zao. Mtu yule ni kama nani? Ni kama mimi na wewe. Ile siku tulioungama siku ya kwanza, tukiunganishwa na laini za Yesu Kristo, pale kila mmoja alisema kwamba siku ya leo nimeacha dhambi zangu zote. Na pale Yesu aliye wa huruma akatusitiria zile dhambi zile za nyuma, akazisamehe, akasema huyu mwanangu ni kweli, saa hii leo ameamua ni lazima zile dhambi zake za nyuma nitazisahau ili nienende na yeye mwanangu. Amina. Yesu pale akakuhesabia kuwa wa haki. Kwa hivyo kitu yenye iko, jikumbushe, je, ile siku yangu na Yesu agano langu lilikuwa ni nini? Pale ndipo utaenda na Ukristo wa sawa. Kama ile siku Yesu alikusamehe dhambi kama alivyosema katika kitabu chake kitakatifu, na wewe ukiwa unaenenda katika ulimwengu huu, usisahau ya kwamba Kristo alinisamehe dhambi zangu zote, na sasa ninaenenda na yeye katika ulingo nilionao, ili nikapokee ule uzima ukakae ndani yangu. Amina. Twende na maandiko.
Mstari wa 8. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Mstari wa 9. Basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au ni kwa hao pia wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahimu imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Mstari wa 10. Alihesabiwaje basi? Alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa.
Amina. Hapo unaona neno linatuambia kwamba heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Unakaa pasipo kuhesabiwa dhambi. Yaani unapokaa unakaa na utiririko wa Yesu, unakaa na kibali cha Kristo, unakaa na mwenendo wa Yesu. Yesu anasema heri mtu yule, heri mtu yule asiyechangamana na dhambi. Ndio posa mara ya kwanza nikakwambia dhambi ni sisi wateule ndiyo tunaolifuata, lakini dhambi huanga imetulia. Amina. Dhambi inapotulia, wewe kama mteule enenda na njia ya sawa. Ndiposa hapa baba Ibrahimu akaambiwa kwamba je, Ibrahimu amehesabiwa kwamba hana dhambi? Je, ni wakati ule alikuwa hajatahiriwa ama ni wakati huu akiwa ametahiriwa? Wapendwa, amina. Je, Ibrahimu aliambiwa ni baba wa imani wakati gani? Si ni wakati alipompokea Yesu Kristo? Ndio pale Abrahamu alihesabiwa kuwa wa haki mbele za mbingu na nchi na ulimwengu mzima, kwa sababu Abrahamu alienda na neno la Kristo na neno la Yesu likamweka kuwa sawasawa na mapenzi yake, na hakukeuka yale maneno ambayo Mungu aliweza kumnenea Abrahamu. Amina. Unajua hapo ndio tunachanganyiwa kiwa Kristo. Wakati Mungu ananena na wewe, baada ujue Kristo anazungumza na mimi kuhusu dhambi zangu, wewe unabebana na ndoto yako na njozi yako, unaileta kanisani kugonganisha watu. Na hapo kama wateule tumejisahau. Amina. Mungu hawezi zungumzia kanisa kama mimi njia zangu haziko sawa, nitajidanganya. Acha niwaambie, Mungu hawezi kunionyesha maono ya mtu mshirika kanisani na mimi jana nilikuwa klabu nikinywa. Lazima atanizungumzia na hii nafsi yangu yenye inapotea kwanza, aichonge, aitengeneze ili ijae utakatifu, ndiposa nitaona njozi za kanisa ama nitaona njozi za mpendwa fulani. Amina. Na pale unapotembea kwa njia hiyo, hakuna siku hata moja utagonganisha kanisa.
Hesabia haki. Amina. Unajua imefikia wakati wa Kristo wa leo mpaka amejisahau kwamba yeye mwenyewe yuko katika daraja ile kutenda dhambi ama kukengeuka, kwa sababu ile njia tunayopitia ni nyembamba, lakini amejihesabia kuwa bora zaidi kuliko wapendwa wenzake. Ndiposa kanisa mara kwa mara zimetengana. Kanisa zimekuwa na branchi tusiyoyaelewa. Kwa sababu gani? Ni ugonganishi wa dhambi ambazo mtu amenenewa kwa ajili yake anazibeba kuzileta kwa kanisa. Mtu amenenewa kwa ajili ya jamii yake nyumbani kwake. Unaweza pata maono kwa ajili ya nyumba yako. Sasa wewe ni kwa ajili ya familia yako unayabeba kwa kanisa, unasema mama, wewe nimekuona. Umemwona akikwambia nini? Nimemwona tulikuwa tumepanda kwa gari lakini gari haina mwelekeo, haikuwa na tairi. Wewe kama baba nyumbani umelala na njaa, unafikiri gari itakuwa na tairi? Eh? Hiyo gari na tairi kweli? So ipeleke nyumbani kwako. Ujue jana familia yangu walikosa kunywa chai asubuhi saa 6 wakashinda. Na hata sasa sijui watakula nini. Na kama ni gari haina tairi, peleka nyumbani kwako. Ujue madhabahu yako yameharibikiwa. Amina. Hilo si jambo la kanisa. Unaweza mpata hata mtumishi kama mimi ama mtumishi Ongoro anaendesha hiyo gari. Sasa kwa sababu umeiona haina tairi, ukaja ukatutangazia kanisa la Bombolulu halina Mungu. Lakini je, umetafakari ya kwamba yule mtumishi aliyeendesha ile tairi hakuonyi wewe mwanangu? Si anatuonya? Hakuzungumzii kuhusu pendo. Si anakuzungumzia, je, ule pendo unapatikana nyumbani kwako? Sasa ameonekana dereva anaendesha, kumaanisha anakuonya, lakini kama wewe mkaaji kwako nyumbani kunaoza. Ndiposa tairi hazikuonekana. Kwa hivyo lazima mwenende na mwenendo wa Kristo. Lazima tuache dhambi. Lazima tuache dhambi kama mteule wa leo, ili Kristo akawe na msingi ndani ya maisha yetu, ili Kristo akajengeke ndani ya familia yetu, nasi tukaitwa heri. Amina. Tukaitwa heri. Heri waambiwe yule. Amina. Heri waambiwe ni yule. Unajua ni yule ni kitu ambacho kiko mbali. Yaani unaishi katikati ya watu, unapopisha umati wa watu, unapotembea, wanasema ah, yule mwanamke si ni yule. Yaani wanakufananisha uko mbali na uko nao. Kumaanisha hautembei daraja moja na wao. Mimi siwezi jitambua wokovu wangu, sababu wale wanaokaa karibu na mimi ndio wanaojua wokovu wangu halisi. Ndiposa Abrahamu akateuliwa akawa baba wa imani. Maswali yanauliziana, je, alitahiriwa vipi? Wakati hajaokoka ama wakati ameokoka? Ni wakati akiwa ameokoka. Amina. Wakati unapookoka tutakutambua kwa matendo yako, tutakutambua kwa mwenendo wako. Tunaweza tukachukua muda hapa kanisani kukutambua, kwa sababu wewe ni kinyonga, ni kigeugeu. Kanisani umedunga tai vizuri, mama amevaa hata na kilemba kichwani, lakini ole wake umpate kwa barabara. Dhambi inamsonga. Amevaa dera, ndani hana kamisi. Amevaa makwapa wazi, anatembea na hana shida, kwa sababu ni dhambi imemtawala. Lakini hapa ndiye anaongoza na nguo ndefu za heshima, akitangaza heshima, na ndani mwake kwenye jungu la ukoko nyumbani anaenenda kama mbwa mwitu. Amina. Na pale tutakutambua kwa matendo yako. Mpendwa, lazima ukasimame kama Kristo, ukasimame kama Yesu mwenyewe, ukaachilie hizi dhambi ili ukaenende na Yesu mwenyewe. Amina. Twende na maandiko.
Mstari wa 11. Naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote
Kwamba wakati nitakuwa mimi nimeimarika, Kristo amezidi kunisimamisha vizuri na ninatembea na mwanga wake na ni kama chumvi ya ulimwengu, lazima nihubiri injili kwa wale ambao hawajaitambua. Amina. Kile kikosi kinachokusema, unajua kila mwanadamu kuna mtu wake anamfuatilia, na huo ni ukweli kabisa. Lazima uwe naye karibu ili kuimarisha katika njia ya wokovu. Na unapokuwa na mtu yule, huanga nampenda, maana saa yote ananiinua kiroho. Amina. Sasa mtu yule lazima uwe naye karibu ili ukamuonyeshe injili ya Kristo. Umwambie mpendwa, Yesu anakupenda. Mpendwa, Yesu anakupenda. Isijalishe jana ulipokea mambo yake ama juzi ni mambo yalikuja kwa ajili yake, lakini wewe unapomuona muonyeshe upendo wa Kristo. Na pale sasa utakuwa mtu uliyetahiriwa na baba wa imani, kwa sababu unapenda wale wote walioko duniani. Amina. Lakini sije tukawa na mipaka. Ukiniona Bwana asifiwe sana, tunanipigia magoti. Alafu mumeo unailala naye, umeamkaje wewe? Yaani kama hata hakuna salamu kabisa. Alafu ukiniona barabarani natembea, mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana mtumishi. Amina mtumishi, barikiwa sana. Yaani salamu za kusita. Alafu mama uliyelala naye maji, one bedroom, one room, one bed, one bed sheet. Unahamusalimii, unaamka tu bubru bubru yo. Hata anavaa nguo ziko opposite kwa sababu anajua akiamka atauliza vitu vya chai. Hasa na time sasa usingizi umemwibia kidogo mwenzake, ndio hivyo anatoka mbio. Akiamka mwenzake hayuko. Akimpigia simu anasema, sasa kazi yako kulala tu. Mimi natoka hapo na nimekuacha hapo, ni kwa wapi wewe? Sasa umenitime nimelala, umetoka. Pale mwenye makosa nani? Sasa ungeniamsha basi. Huku vifanya tena wewe unabeba msalaba eti mimi mambo yako mimi hata wewe nikukushana mimi nimetoka usiulize tena mengine. Ni mteule huyo. Ni mteule huyo. Alafu akija hapa kanisani kuna mchango. Siku amekuja kanisani tu hapa. Amwambia sasa leo kuna mchango wa shilingi 200 200. Mama baba anatoa tenga. Yaani ameliweka hapa tayari. Anatoa 1000 na familia yake imelala na njaa kabisa. Wewe ukiangalia mtu ana hekima kweli? Mtumishi ameitisha 200, ametoa 1000 na nyumbani kwake hata bibi yake anamshangaa. Yaani anabaki na mshangao ambao hajawahi kuuona. Yaani baba wa imani, unaishi na imani, umelelewa na imani, mimi ninateseka kwa nyumba na bado unanigongea msumari. Unatarajia niishi wapi? Unatarajia nitapona wapi? Hizo story nikimwambia mchungaji hata niamini. Unajua kuna vitu vingine vinaweza tatiza hata mama. Maana nikija kimweleza mtumishi, unamuona huyu bwanangu huyu. Mimi hatoi pesa ya chakula. Alafu jana ninunulia mtumishi box ya maziwa. Yaani vizuri vizuri anavijua. Boxi ana roho ya kutoa lakini familia yake hailishi. Si ni pepo huyo? Si ni pepo huyo? Alafu nasema mimi sina dhambi, mimi ni mtakatifu. Ishindwe kuanzia leo. Lazima ishindwe. Hiyo roho lazima ishindwe ili tukatahiriwe tukaishi kwa imani. Amina. Wamama. Wamama. Yaani ukipigiwa na mtu simu, unajua unapigiwa na mtu simu. Yaani mwanamke amelegea kabisa. Hello. Sawa. Mbona nilikuwa hata sijajua? Niko nangoja tu simu yako mimi. Kuna nini? Alafu mzake kupigia, zile mboga bwana zimeisha. Yaani macho yake ni makavu makavu. Usilegezee mtu. Wewe. Wewe. Sasa ndugu anabaki na wasiwasi. Mimi nikiongea na wewe kwa simu, sauti inatoka nyingine. Na ukipigiwa na fulani anavunjika vunjika, maana ni mtakatifu. Hizo roho tunazikataa. Kwa roho lazima tuzikatae wapendwa. Tukasimame na wokovu wa kweli. Tukasimame na njia za kweli ili tukapate uzima milele. Maana wapendwa, tumekuwa na dhambi. Tunafanyiana madhambi.
Sauti na mtu kidume kweli. Sasa ile pesa mimi nitakutumania jioni, imagine. Alafu wewe pale huna mboga jioni. Na unajua pesa ametangaza atatuma. Baadaye ukimuuliza anasema sasa ilikuwa tu ni story tu, kwani nitampa kweli mimi? Mimi siwezi mpa kweli. Kwa nini umeniambia nikiwa hapo? Sikumaanisha nampa basi hata kama si kweli. Lazima uwe na msimamo. Lazima uwe na msimamo katika misingi ya Kristo. Uache dhambi ukapokea uzima. Uache dhambi katika familia. Maana dhambi za nje tumeacha kusema kweli. Sasa mimi mwezi nione eti na nguo fupi au uongo. Katakono hautaniona. Lakini familia yangu inaweza jua dhambi yangu iko wapi. Leo hamtakula hapa. Tunaenda hivyo. Watu wananywea. Kesho hivyo hivyo. Hivyo. Baba ananunua nguo yake full dress, mama anabaki na zile za zamani. Na mama akikuuliza ndio uko juu. Akiongea na mtu kulegea unalalamika. Watakaje? Sio jiulize. Watakaje? Familia iliyoimarika, hata kama na pesa zako baba ataka kununua full suit, unganisha na za mwenzako. Ukija unazibeba zikiwa mbili, yake na ya kwako. Jaribu yako, niko sawa? Ah, uko sawa. Na mimi nami? Ah, niko sawa. So naam, mnahagiana pale kwa upendo, story inaisha. Pale shetani ataingilia wapi pale? Pale kutakuwa na dhambi kweli? Lakini umekuja na yako peke yako. Tena natarajia mama akupikie mchuzi ulio mzuri. Utajipanga. Lazima muende na wakati. Lazima muende na wakati. Unajua, unapotambua maandiko hautatatizika, kwa sababu dhambi ya rohoni huwa inaua kuliko mtu aliyechukua kifabuti na kunigonga. Maana nitajua nimegongwa na mtu fulani na sasa ninakaa ninatulia na maumivu nikijisugua na maji moto. Lakini dhambi ya rohoni, ninatembea, ninaimba, ninaomba, lakini kidonda kiko ndani kinavuja damu. Na wewe utakuwa baba muuaji, utakuwa mama muuaji. Ndio maana kila station sasa hivi watu wamegeuza mahubiri. Oh, ndoa, oh, ndoa, oh, ndoa. Ndoa ina nini? Ndoa zina nini? Muna vidonda. Kwa hivyo lazima kama mteule wa leo tusimame hiyo hali ikawakumba walioko duniani, lakini sisi tunaoishi na neema na imani tukatembee kwa neema na imani. Amina. Twende katika kitabu cha Warumi hiyo hiyo 6. Kifungu chake cha 6.
Warumi mlango wa 6 mstari wa 6 inasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye.
Warumi 6 kifungu chake cha 6 mstari wa kwanza. 6:1.
6:1.
Sorry.
Warumi mlango wa 6 mstari wa kwanza inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Mstari wa pili, hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Amina. Hapa je, watu, unajua wateule si wewe peke yako. Wateule walikuweko. Kumaanisha hawa watu walikuwa wameteuliwa. Wakasema sasa hii mambo ya dhambi dhambi na tunajaribu kuokoka tunaanguka. Yaani wakijaribu kuokoka tu, wakifika Jumapili wakiuliziana, mwenzangu vipi? Umesurvive vipi? Mwambie jana niteleza. Ni jana jioni. Yaani nilikuwa bado kitu kidogo tu nifike kanisani, ile na usiku saa 6. Bwana we, nikaanguka. Mwingine naye na malalamishi yake akasema, heri wewe, mimi siku hiyo hiyo. Yaani siku hiyo hiyo, yaani nilivyoongea kama nilikuwa nimeviweka njiani. Vikaniteleza nikaanguka tena. Mwingine naye akaja na malalamishi yake asikuweza. Nafikiri kuna mmoja alipona. Akasema, je, ama haya mambo ya dhambi tu tunatembea tukiwa nazo basi tumeokoka. Yaani tusijifanye tumeokoka lakini tunaishi na dhambi zetu. Sio? Si kuna makanisa mengine yako hivyo. Tumeokoka lakini tunaishi na dhambi zetu hii kimya kimya yani. Kimya kimya, yani tunalala kimya kimya. Chini ya maji. Washirika hawatambui, mchungaji hatambui. Lakini tumo tumo tu. Tukija kemea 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 kemea, lakini dhambi ziko ndani yetu.
Maana mimi nilisurvive. Mbona mimi nilisurvive? Tangu siku ile tuliposema tusitende dhambi mpaka leo mimi sijatenda. Sema kweli bwana. Sijatenda mimi. Hujatenda kabisa. Sihusiki kabisa. Kwa hivyo nyinyi muache. Tufanye nini? Tuache ili tuishi kama mimi. Sasa wakasemezana, nafikiri tutabidi tukae pamoja. Yaani tukae kila siku tuko pamoja, tunaimba haleluya, tujifundishe. Unajua ndio maana mtoto akizaliwa kuna kitu inaitwa Sunday school. Ile kufundishwa tu. Huku mwambia fuata, lakini afundishwe at least awe na neno moja tu la kukemea pepo. Sivyo? Uwe na mstari. Unajua pepo anataka mstari saa nyingine. Unamkemea analeta, unamkemea analeta. Usiniongeleshe wewe. Sawa. Kesho mwingine anapiga. Mimi nakujua wewe ni bwanangu, si mimi namjua, si yule Anderson yule mweupe anajenga. Ndio. Mimi nakupenda basi. Sitaki, sitaki. Anaondoka. Mwingine anapiga tena. Sasa unashindwa kwa nini dhambi linanifuatafuata? Ndio akasema heri tuwe na kikao, tukae pamoja, tukiombeana kwa umoja, ndio tutaishi. Ndio kukafunguliwa branches zinaitwa Sunday school, ushirika, nini nini, kwaya, vitu vidogo vidogo tu vya kurembesha kanisa. Na hapo ndipo walipoishinda dhambi. Sisi tunafanya hatufanyi? Sisi tunafanya hatufanyi? Na mbona bado tuangukia kwa dhambi? Mahubiri hata yako ya ndoa lakini bado unaanguka. Mwatakaje sasa? Mtumishi aje akilala nyumbani kabisa wiki nzima, aje mkewe, aje akae pale sasa. Watumishi tuzunguke door to door. Ha? Tufanye msako wa door to door. Lazima tuache dhambi. Lazima tuache hizi dhambi ili tukaenende na Kristo. Tumfuate Kristo mahali alipo. Ndiposa wakasema hatuwezi kuishi na dhambi tena. Hasha, sisi tulioifilia dhambi hatutaishi tena katika dhambi. Sisi tuliompokea Kristo hatujaribu tena kuishi tena katika dhambi. Lazima tutambue sisi kama wewe umeokoka, hautawahi kaa tena katika dhambi. Kitu ni kuimarisha, unanoa chuma, unanoa neno la Mungu kukaa ndani yako, unatengeneza daraja ni kwa ajili ya familia yako. Amina. Unaweza kukaa hata kama baba ama mama dakika 5 kwa ajili ya familia yako. Yaani ufikiri tu, na hii wiki ni mambo gani nimekosea mimi kama baba, ama ni mambo gani nimekosea mimi kama mama, ama ni mambo gani nimefanya hata kumudhi Mungu mwenyewe. Amina. Na pale ukipata hiyo nafasi utaishi vizuri katika uteule, utaishi vizuri. Lakini si kila kitu unachoambiwa wewe unajua na wewe utafanya. Mtu wewe, hakuna siku umekataa jambo na hakuna siku umefanya jambo. Hakuna mtu anayeudhi kama yeye. Ukiambiwa kidogo, dakika moja tu, unajua hapa kuna shida ya hii na hii, nitafanya. Mchungaji, leo kuna mchango, poleni lakini kama itakuwa na kwanza. Kuna mchango wa vyombo vya kanisa. Na wewe hata toa ujue. Yaani anashangilia kwa peupe. Wangapi wanyoshe mkono? Ananyosha miwili. Amenyosha miwili, ana raha peke yake na hata toa. Unatutatiza bwana. Unajua heri ungesema kiwango chako ni pesa kadhaa, mimi naweza toa. Tutakuelewa kama wateule. Lakini wewe kiwango 1000 moja, utatoa. Tarehe 15 mwisho. Yaani kila kitu ni sawa. Ni sawa kabisa. Na hata toa, hata kuja kukueleza sababu ni nini, amenyamaza. Hilo ni dhambi, si dhambi? Hilo ni dhambi, si dhambi wapendwa? Alafu ukiambiwa ni wangapi wanafanya dhambi, mimi ni mtakatifu mimi. Mimi sina hata wa yoyote mimi. Mimi naenda mbinguni mimi. Mbingu gani unaifuata? Lazima uwe kuna kitu cha kuwa hapa mimi siwezi, ujieleze, na kama utafanya, utafanya kiwango gani? Ama nilinyosha mkono kwa ajili ya 1000, lakini kwa sasa hivi nipata 200. Si unaona? Umejieleza vizuri zaidi. Zote mlizosema sikuwezeshwa, lakini changu nilichowezeshwa ni hiki. Pale utakuwa umesimama kwa nafasi yako. Lakini wewe zote unashangilia na hivyo hivyo chini ya maji ndo unaenda, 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 unaenda. Hata Siku ya harambee hufiki kabisa. Unangoja mpaka ile siku zinatangazwa na shangilia tena. Ah, nilijua mimi sitafika. Yaani alijua, alikuwa rohoni tuko siku. Nilijua mimi vyombo vitanunuliwa hapa. Si mliona? Si mliona? Nina imani imekuja sawa sawa vile na ndoto yangu. Ndoto gani uko nayo? Ndoto gani uko nayo? Lazima uenende na neno, mpendwa. Na ndivyo hivyo nyumba nyingi zimeanguka kwa sababu ya jambo kama hili. Baba huyu ukimwambia kitu anajua. Yaani ushamwambia tu, unajua unga sasa bado kilo 1. Anakwambia hata mimi jana nilijua toka jana. Yaani hafiki jikoni lakini alijua toka jana. Unga bado kilo 1. So unasikia? Wanaangalia kwenye ndoo. Wanaangalia kwenye ndoo kuwa unga umefanya nini? Umebakisha kilo 1. Na hata nunua. Sio kwamba amejua hata atanunua, hata nunua. Atangoja mpaka ile siku hamna kabisa, na ndio siku hiyo atakuja na usiku, maana anajua ndani ya nyumba yangu hamna namna. Anakuja saa 1:30 ama saa 2 ama saa 3. Mwanaume yule anaingia akijua ndani ya unga jana aliangalia mwenyewe akiwa rohoni bado kilo 1 na imeisha na ndio amechelewa. Akijaribu kumweleza, si utoke basi nao ukatafuta unga. Unaona rahisi. Sasa kama si rahisi, na wewe ndio baba ndio kichwa cha nyumba, unamwambia mama atoke. Pale si unamfungulia shetani nafasi wewe? Pale si unamfungulia shetani nafasi? Maana ukimwambia toka, kuna mtu akiwa angani anaweza tuma pesa zake kimakosa. Kwa M-Pesa tu hii. Umeniambia jana usiku, mke wangu toka kama tutafuta wangu upate. Sijatoka mimi, lakini pesa imenifuata kwa simu, sivyo? Ti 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 2000. Baadaye yule baba akipiga simu, mami nimekosea namba. Unajua nao ni wazuri, wakipata namba iliyo pale ni ya mwanamke wanasikia raha. Pole sana madam, habari yako ni nzuri. Nimetuma pesa kimakosa kwako. Sasa mimi ningefanya hivi. Nikikwambia tuma zote utachelewa. Nitumanie tu 1000 1000 ubaki nayo. Unajua pale mama anasema ni roho imetenda. Maana wewe ulimtupa, kuna mtu amemdownload kule akatuma pesa kimakosa, achukua 1000 1000 amrudishie. Unafikiri atakataa? Anamrudishia 1000, abaki zile zingine, angalia bajeti ya chakula tayari. Sasa anabaki akisema yeye roho imetenda. Yule jamaa atasahau vile vile tena. Sasa sisi wa Tanzania ile ile mpaka mama mzoea atasema namba ni ile, lakini bwanangu akijua. Sasa unaona, anasema lakini bwanangu akijua. Lakini mimi nani yakituma nafuta tayari. Yaani naye akishaenda kwa pesa kutoa ana delete. Sivyo? Sasa inakuwa ni siri ya dhambi chini ya maji kwa ndoa yako. Na wewe ndio utakayekuwa umesababisha haya yote. Unapofika mahali na mkeo huwezi ongea kama baba, nyamaza. Lakini usimnyoshe kidole cha lawama mama. Usimuonyeshe kidole cha lawama mama kwa gharama yako. Amina. Wewe kama mtafutaji utabaki mtafutaji. Na mama kama yeye ni kazi yake ni kukula, atabaki akinawiri akila. Lakini usipigie hesabu, nilikuwa ukiwa mwembamba. Sasa amekuja jinenepea hapa, alipata kazi ngumu kweli. Unaona? Sasa ulikuwa atakaje? Ulikuwa atakaje wewe? Ili kitu gani ulikuwa unatafuta kwake? So ulikuwa unataka awe bora zaidi. Na sasa yuko bora zaidi. Kwa hivyo muhimu ni uzidi upendo. Upendo uzidi. Amina. Twende na maandiko.
Mstari wa 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Amina. Hapa Kristo anazidi kutuambia kwamba Yesu, kama basi tulibatizwa na Yesu, kama basi tunasoma neno la Yesu, kama basi tunafanya ushirika. Ubatizo si ule wa maji unaambiwa sijui wa maji muende kwa maji mkabatizwe, huo ulikuwa ni wa zamani.
Saa hii tunabatizwa na neno lenyewe likae ndani yako. Neno likikaa ndani yako, wewe umebatizwa. Uimbaji ukikaa ndani yako, wewe uko katika hali ya ubatizo. Wakati uko peke yako ukifanya ibada, pale huwa unabatizwa, bado chemichemi ya Roho inamwaga maji ya uzima, na pale ndiyo ubatizo wako. Na kama basi tulibatizwa tukafufuliwa na hili neno la Yesu Kristo, Yesu anatuambia ya kwamba tupokee uzima, lakini si dhambi tena. Hata usipopiga makofi, mimi sikwambia piga, hata usipopiga, lakini lazima chemichemi ya Roho ikachemke ndani yako. Lazima injili ikae ndani yako. Lazima upokee uzima ili ukaishi na imani. Kama hutapokea uzima, my friend, utaona wenzako kama wabaya, utaona wenzako kama nyoka, utaona wenzako hawafai. Wewe ni bora, kwa sababu ni uzima tu, huwa damu na nyama. Lakini roho inapopona, hata mwili wako utapona. Hutakuwa mgonganishi. Hutakuwa mgonganishi katika kanisa. Jambo ukilisikia katika kanisa utahuzunika wewe. Utahuzunika na ulichukulia nafasi kwa haraka. Kwa sababu anayetembea na Yesu huwa ana uzima wa milele.
Amina.
Lazima mpendwa ujikubali. Lazima utamani kuanza safari na Yesu. Ukianza safari na Yesu hakuna shida. Utasimama na kielelezo cha Yesu, maana najua ndani yangu ninao uzima wa milele. Tuendelee.
Mstari wa 5. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mstari wa 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Amina. Kwa sababu tulikufa pamoja na tukafufuliwa kwa katika umauti wake. Kwa hivyo zile njia zetu za zamani, unajua njia za zamani ndizo zinazoleta dhambi katika mteule. Ndio maana wewe napenda kusema kuna njia mbili kama mteule wa leo saa hii lazima uzitambue na lazima uzifanye ili Ukristo wako uimarike. Njia ya kwanza ni kwamba ukajulikaniwe kwamba umeokoka. Si hapa kanisani, si tunakujua tayari. Mimi nikikuona na kusalimia Bwana asifiwe, lakini kule unakoshinda kule. Kule kama ni Kongowea, ni Majengo, ni wapi? Kule kule watambue mimi ni mtu wa aina gani. Wanitambue mimi ni mtu wa aina gani. Hilo ni jambo la kwanza. Na la pili, usisahau yale mambo Yesu aliyokutendea. Maana ukisahau tu umemkaribisha shetani. Wakati umesahau ushuhuda wako wa Yesu aliyokutendea, ule mgumu uliotoa machozi na kulia na kuomba kwa miaka, unapojisahau ukisema ukirudiana na wale wenzako, kulala na kuamka si ni Mungu tu, kwani ni nini? Mbona wale wanakufa na nini wale? Si wamekufa tu. Siku zao zilikuwa zimefika. Na mimi naishi kwa sababu ya Yesu. Ama naishi kwa sababu ya Mungu wangu tu ananipenda. Jana nilikuwa nife nisikufa. Nitakufa leo mimi. Asio unakuwa unajinua. Ambapo ukijua kuishi kwako ni neema, usisahau.
Amina.
Usisahau kumshuhudia Yesu. Usisahau kutangaza msimamo. Lazima msimamo wako ubakie pale pale, ya kwamba ninao uzima ndani ya Kristo na Yesu amenitendea. Unajua utakuja challengewa wewe. Unajua nyinyi mnafanya kuambiwa kuna watu wana maji, lakini hujakaa na wale wenye kuyatumia yale maji. Huwa yana kazi. Acha nimwambie. Wakati mtu atakuja ghafla akwambie mimi nilitoa 5,000 tu peke yake. Imagine 10,000 ametengeneza 50,000. Na wewe kila siku umeomba mpaka hapa kulikuwa kweusi kabisa na bado hujatendewa. Unafikiri pale usipoweka hizo shuhuda Ukaziweka. Si unatoa tano kwa sababu 50,000. Ni rahisi sana. Ndio maana nikakwambia ukiwa hapa usisahau ushuhuda wako wawe na Yesu. Usiusahau, ubaki nao, ili wale akikwambia mimi nimezalisha pesa zangu 5,000 kwa 50,000, waambie hata mimi ninazalisha maombi yangu na kufunga kwangu kwa ajili ya uzima wa milele. Sasa pale utakuwa umempatia challenge ambayo si ya hapa duniani. Si najivunia hapa eti oh, mimi na mali zangu bwana. Siku hizi hata sina neno mimi. Nala nitakacholala, nafanya nifanyalo. Wataniambia nini? Hata kwetu wakiwa na mkutano mimi ndio weka saini. Uwe msiwe mimi ndio kusema. Ni mambo ya duniani. Ni mambo ya duniani. Wewe jivunie kwa sababu mwambie, uona mimi siku nikifariki nikiacha hii dunia, utashangaa siku ile utaniona na kitabu cha mbinguni. Maana nimevishwa vazi la ujasiri nikitembea na baba yangu guu kwa guu, na pale ninasoma register za wale waliotenda dhambi. Unafikiri mtu kama yule atakuonaje? Atasema na huyu naye ana msimamo wa kushangaza. Watu wanapiga hesabu ya hapa na piga hesabu ya kufa. Mbona uko opposite wewe? Hatukuelewi, ndio nyinyi mlichanganyikiwa. Heri uchanganyikiwe kwa ajili ya dunia hii kuliko uchanganyikiwe kwa ajili ya uzima milele.
Amina.
Kuna baba mwingine alikuwa anasema katika dunia hii tulionao, watu wanasema heri ufaulu elimu, si ndio? Mtoto akiwa mdogo wanasema mwanangu fanya bidii uwe namba 1, mwanangu fanya bidii upite, mwanangu fanya bidii upite. Je, apite mtihani apate A A A A A paka kwa Uhuru, ni Ruto, A paka kwa huyo baba yao. Halafu akija akiishi dunia kimchanganya, ni yapi bora? Yaani ukiangalia zile certificate zake hata mwenyewe unasikia raha, lakini maisha ya dunia yamemchanganya, yaani amekuwa hajielewi. Maana kama ni kusoma amesoma. Unajua mtu akisoma sana hawezi uza njugu, hawezi kaa barabarani kupiga viatu vya watu kiwi, hawezi uza hizi vitu vya daladala hivi, hawezi. Anataka tayari pesa nyingi zaidi apewe. Wa atazipata wapi kama hataongeza yale ya maji ili afanikiwe? Kwa hivyo lazima mwambie mwanangu, fanya bidii tu, lakini napenda uzingatie sana Kristo. Maana Yesu unapomzingatia ndani yake, akikaa ndani yake, wewe umepata vyote. Umepata vyote. Hata usipofanikiwa katika hii dunia, usipofanikiwa katika hii dunia, tena bado una uzima wa milele kwa Baba. Bado una nafasi kwa Baba. Kwa hivyo lazima tusidanganyikane na mambo haya hapa. Haya hapa yanakuja, yanapita. Yanakuja, yanapita. Kitu ambacho utaishi nacho ni wakati ule msumari wa mwisho unagongwa. Pale ni nani atakupokea? Amina. Najua hapo mtanyamaza, lakini iko siku moja. Iko siku moja inakuja. Je, siku ile utabaki na nani? Ndio maana nikikwambia acha dhambi, acha dhambi za siri ili uenende na Kristo. Twende na maandiko.
Mstari wa 7, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Mstari wa 8, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Mstari wa 9, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu, hafi tena, wala mauti haitawaliki tena. Mstari wa
Amina. Hapa Yesu anasema akishafufuka hatawahi kufa tena, wala mauti hautampata tena. Kwa hivyo mpendwa, nataka kukwambia nini? Hata zile shida unazopitia saa hii, yale mateso unayopitia saa hii ni ya muda tu, lakini Yesu wakati ule atasimama na wewe, atakubadilishia katiba yako, atakubadilishia furaha. Kwa hivyo jitie moyo katika hali ya Kristo, jitie moyo katika kuenenda na Yesu. Na wakati Kristo anapokubadilishia mpendwa, utakuwa na furaha. Ndio maana kanisa zile za utanunua gari, anakwambia kwamba nimeona nyumba. Unapotembea, yani wao wanaanza hadithi kama fupi fupi, lakini saa nyingine naangalia inanishangaza. Anakwambia unapotembea ukiona nyumba nzuri zaidi, unateka Mchanga mahali pale utakuja gongwa wewe. Utakuja gongwa kwa nyumba ya mtu. Yaani unateka mchanga, ukiona gari unayoipenda unanyafua michanga, ukiona ndoa ya mtu ni nzuri unanyafua mchanga, muende kule eti ni nyumba yako. My friend, unajidanganya. Kitu kitakupatia nyumba. Acha uvivu, fanya kazi na maombi. Uache uvivu, fanye kazi na maombi, utapokea. Lakini nikwambie, chukua mchanga nije nikuambie, nikuombee mahali hapa. Mchanga utabaki mchanga, na nyumba ya mwenyewe itabaki ni yake, na gari yake itabaki ni yake, na wewe utatembea na miguu. Ndiposa injili zao zinaenda January up to December, January up to December, washirika wamebaki vile vile na wanamchangia mtumishi gari. Hamfunguki akili. Mtumishi akitaka gari nyinyi mchange, alafu akwambia akachukue mchanga. Kwani asingebeba michanga? Muujiza wa kwanza ingeweza yeye. Achukue Land Rover ya mtu mchanga, muje muombe mpaka igeuke gari. Alafu pale na wewe ukachukua mwingine, muje muombe hiyo ni magari nyote. Lakini yeye anakwambia leo kuna mchango wa bishop anataka gari, mnatoa pesa. Alafu ikifika ni wakati wako, badala ya toe pesa yeye upate gari, anakwambia gari kipita mbio nyafua michanga. Anakudanganya. Anakudanganya. Hakuna gari inabadilishwa na michanga. Hakuna nyumba inayobadilishwana na michanga. Kitu kinabadilishana vitu vyote vilivyoko duniani. Uache uvivu, ufanye kazi, uweke maombi mbele, Kristo akutazame na pale utafaulu. Lakini usijidanganye. Lazima uwe na mwelekeo katika maisha yako. Lazima uwe na mwelekeo katika njia zako, ili mtu yoyote asikudanganye. Ndio maana mimi napenda Elisha. Ni Elijah, eh? Elijah wakati amekaribia siku za kupaa kwenda mbinguni, alikuwa karibu na Elisha. Akamuuliza, na wewe mbona nimenifuatafuata ajabu kila nikitembea huko nyuma? Kwani kuna shida gani? Au unataka nini kwangu? Una nini? Mbona sikuelewi una nini? Akamwambia mimi kuna kitu nataka. Unataka nini? Roho yako ikiwepo nami niwepo. Mbona unanipatia swali gumu? Yaani roho yangu mahali ilipo nawe uwepo pale pale. Akamwambia basi sawa, mimi sina shida. Lakini ngoja ile siku kama tutakuwa pamoja. Nikipaa kwenda kwa Baba, chukua mavazi yangu yatakusaidia. Amina. Kwa hivyo wewe ukitaka kupata wokovu wa kweli, kaa na Yesu, upokee. Kaa tu na Yesu. Onekaniwa mjinga tu na Yesu. Onekaniwa huna kazi ni kwa ajili ya Yesu. Onekaniwa umepumbaa ni kwa ajili ya Yesu. Yesu ana hazina zako. Yeye anasema alitambua mawazo yako kabla ya wewe hujasema. Yeye alitambua kitambo hata na kuangalia tu. Ni kama vile mtoto mdogo. Yaani nakwambia baba, mimi nataka biscuit. Si biscuit ni dala tu ama size mpanda ni 10, sio? Ni dala iko yeye. Biscuit ni dala. Sasa hiyo haja kwako yanyenyekea tu ile tena mwenye huruma. Baba, baba, nataka biscuit. Na hapo natenga kama 7 sababu kazi nyingine. Biscuit ya pesa ngapi? Ya shilingi 5 tu peke yake. Kunipa shilingi 5 tu. Ah, niko sawa. Sasa anakulalamikia, nafikiri wewe unakuwa na nyingi hata kuliko hizo. Uweze mnunulia box kama 7. Maana nitambua mawazo yake kabla yeye hajasema. Yaani wewe pale uko comfortable. Uko na pesa, uko na kila kitu, sasa ni yeye aseme tu. Naambia basi ungeitisha yogurt at least ya 200. Biskuti ya dada, shika hiyo 10. Sasa unaona sasa vile ndio sisi na Yesu. Yaani kama sisi tunataka, yaani Yesu anataka tu useme akupee, lakini sheria nazo ufuate. Ufuate sheria. Ufuate sheria. Yesu hana huruma na kabila yoyote. Yesu hana huruma na mwanamke wala hana huruma na mwanamume. Ndio maana laana zilivyochanganywa zilichanganywa kwa wote. Unafikiri Yesu ana huruma? Eti Yesu nihurumie. Nihurumie. Yesu hana huruma kabisa. Uwe mweupe, uwe mweusi, ukikaa katika sheria yake anakuhudumia tu. Uwe nyanya, uwe mzee, ukifuata sheria ya Yesu atakuhudumia tu.
Amina.
Isijalishe uko na bwana, hauna, una watoto, huna, Yesu akifuata sheria zake anakuhudumia. Hiyo ndio Yesu Cha ajabu kitashangaza wengi na wengi watapona, ni kwa ajili ya ile dhambi yako ambayo umeikataa. Amina. Ninatamani kuongozwa na wewe Bwana, nikiwa safarini Bwana sitachoka. Ninatamani kuongozwa na wewe Bwana, nikiwa na Bwana sitachoka. Tuimbe kidogo. Ninatamani kuongozwa na wewe Bwana, nikiwa na Bwana safarini sitachoka. Natamani kuongozwa na wewe Bwana, nikiwa na safarini Bwana sitachoka. Ninatamani kuongozwa na wewe Bwana, nikiwa safarini Bwana sitachoka. Natamani kuongozwa na wewe Bwana, nikiwa safarini Bwana sitachoka. Nikiwa na Yesu kweli sitachoka. Nikiwa na Yesu kweli sitachoka. Nikiongozwa na Yesu kweli sitachoka. Nikiongozwa na Yesu kweli sitachoka. Hakika mpendwa, lazima utamani kuongozwa na Yesu. Lazima utamani kutembea na Yesu. Maana unapotembea na Yesu kuna uzima. Unapotembea na Yesu ukiwa safarini utabaki salama. Unapotembea na Yesu katika njia zako utaishi vizuri. Twende katika kitabu cha Ufalme wa Pili 2:19.
Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Amina. Hapa ni wakati ule Elisha amekaa na Elija mpaka amepata zile nguo. Unajua hakuna mteule yeyote utakaa mahali ukose kujaribiwa. Ndio maana nakwambia wewe ukiwa mteule acha dhambi tu, usije ukajaibika siku moja. Utatokezea mgonjwa ghafla pale unapokaa, mama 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 mama, ukija tena bwana mwenyewe humo ndani. Yaani watu hawakuelewi. Yaani watu wanajua Roho Mtakatifu limeanguka huko nje na sukuma mbio, ukija baba unashikwa na mke wa mtu. Yaani ni kashfa nyingine ambayo watashangaa. Waliokuja nalo ni lengine, wanatoka na mengine. Ghafla hiyo wamekuja mbio na mawazo yao, wakifika pale mama anasutwa na pesa za chama. Mbona pesa hujatoa? Kule kuna mtu alikuwa anaumia mahali, anataka kukuchukua wewe ukapiga maombi. Baba, angalia mtoto huyu tunamtakasa na damu ya Yesu. Ukija pale, mama mama mama, pesa zetu lazima utatoa. Sasa hivi umfika mwisho, sasa hivi umfika mwisho. Lazima ukae mtakatifu. Nataka wakati wote uwe mtakatifu. Uache hizi dhambi za siri. Mtaani wa kujua umeokoka. Wakati wowote ukija ukifuatwa uwe uko sawa. Watu wanakuaminia, wakija mnagombana. Sio pesa ndio walichukua. Mimi niliweka hapa, iko wapi? Baba fulani tumkuja tunahitaji maombi. Au mke wangu pesa yangu alichukua. Sasa inakuwa ni story nyingine, wamekuja kwa mtakatifu wao, wanafika mtakatifu na ana vihoja. Yaani hata havisemeki yani. Ana vihoja hata ile yao aliyokuja nayo ina nafuu. Ina nafuu na wanakuhesabu wewe ni mtakatifu. Ndio hapa Elisha alivyoachiwa vazi na Elija, watu wakamwangalia, wakapiga hesabu, huyu kweli ameokoka huyu, acha tumpelekee hii hoja tuone ataifanyaje. Wakasanyana bwana, wakasema ni kweli, twajua ulibarikiwa wewe na Elisha na Elija, sio? Sasa tunakwambia hapa kijijini kwetu, yaani ni janga la kijiji hilo. Hapa kijijini kwetu, wana ule mto, ule mto unauona, tunateka maji pale, tunafanya kazi zetu pale, lakini mama mwenye mimba akienda akiteka ile maji ya kinywa ni basi anazaa dondosha. Ukiwa mzima ukienda pale unakuwa wazimu. Yaani kumekuwa na balaa. Balaa imeongezeka. Hatujui hii shida tulionayo ni nani ataimaliza. Ndiposa tumekuja kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Juzi juzi Apata hiyo kazi. Yaani juzi juzi ndo ameritaishwa, amepewa hiyo kazi. Na kesho kutwa tayari watu ndio hawa wanaanza kumletea shida za kijiji. Je, leo wewe ukiletewa hizo shida za kijiji utasurvive? Wewe mwenyewe unampiga bwana, bibi yangu mimi nakupiga lakini usilie, unajua utaniabisha. Piga ngumi, piga ngumi, piga ngumi. Ah, nimechoka. Asa jirani anasema, jana tulisikia bibi yako akisema amechoka. Yule si unajua yule nyama yule. Sasa ndio mpiga nyama kilo 4. Jana namnunulia nyama kilo 4. Sasa alikuwa amekula ameshiba na mimi nimekuja nazo. Acheni uongo. Kwa sababu mtakuja aibika. Elisha angekuwa hakusimama vizuri hawa na kijiji walivyomwinukia, ya kwamba kijijini kwetu tuko na mapoza, kijijini kwetu hatuna amani, kijijini kwetu tumeshikwa na makashfa kila aina. Yaani ukiona mtu natamani kumuua, kila kikosi kimesanyana hapa. Je, Elisha tutafanyaje? Elisha tumekufuata utupe njia. Elisha tumekufuata utupe njia. Je, angekuwa alikuwa ana dhambi ndogo, unafikiri hichi kijiji kingesemaje? Tuendelee na maandiko tuone Elisha alifanyaje.
Mstari wa 20, akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. 21, akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Amina. Sasa Biblia inatuambia kwamba Elisha japo alikuwa ni mgeni katika kutenda miujiza, lakini lile jambo alipoletewa immediately ameanza kazi ya Kristo, akasema sasa nileteni chumvi. Akachukua chumvi mahali pale, akaiweka ndani ya maji, akaanza kuombea yale maji na uzima ukapatikana pale. Ndio maana leo chumvi zinatesa watu. Ndio maana hizi chumvi zinatesa watu. Wengine wamebaki kwa chumvi ile ile. Eti tunanunua chumvi. Chumvi imetengenezwa na Taifa, si ndio? Taifa imetengeneza chumvi, nafikiri ni chumvi inatajwa hapa. Chumvi inatoka Gongoni Malindi. Kama kuna nchi iliyobarikiwa ni ya Gongoni Malindi, maana kule watu ndio wangepona. Huko kule hawanunui, ni bure. Unaokota, unaitwanga lakini unakuwa laini na unatumia. Sivyo watu wa Malindi? Si mko hivyo huko? Na mbona basi kule bado kuna mapoza? Mbona huko Malindi kwenyewe bado kuna mapoza mpaka saa hii? Mapoza bado yako. Kwa sababu si chumvi hii tunayoiona na macho haya. Chumvi tulionayo ni neno la Kristo. Chumvi tulionayo ni neno la Yesu mpendwa. Lazima ukubali kusoma neno. Lazima ukubali kufunga. Lazima ukubali kwenda shirika. Lazima ukubali sheria za Yesu ili ukapokee uzima. Nyumbani kwako kusiwe na mapoza tena. Nyumbani kwako kusiwe na hila. Nyumbani kwako kusiwe na shaka. Ukapokea uzima wa kijiji kwa ajili ya neno la Yesu. Lazima ujue neno. Ukikaa chini ya sheria ya Yesu na kujua neno vizuri, hautapata mapoza tena. Hautazaa mapoza tena. Maana uzima uko ndani ya nyumba yako, umeacha dhambi, umetakaswa, umeishi na imani, umepokea uzima ya kwamba umefufuliwa na Kristo, na sasa kumekuja chumvi yenyewe. Ndio maana tunaambiwa kila nyumba jamani iwe na Biblia. Kuwa na Biblia hata kama ni moja. Na ukiwa nalo siku liweka kitandani. Unajua maombi yamefika mbali. Sasa hivi watu wamefikia mahali ambapo hata ile Biblia ukilala ukiweka kichwani kwako tu pa. Eti nafanya kazi pale. Mchawi akija anaona Biblia. Wanafikiri hata Yesu, hata imagine hii Biblia inakaa ndani ya misikiti. Wanasema kitandani kwako. Pale kwa msikiti kwenyewe shahi ana Biblia pale. Kwa hivyo wakati unalisoma neno likijaa ndani yako, ndio shetani akija ametumwa aanze kufanya fanya hivi, anaangalia huyu ndugu yuko sawa huyu. Huyu mwanangu yuko sawa huyu. Akija kwa njia ya popo, popo anauawa. Yaani wewe amekuja na unamuona tayari. Amina. Yaani ameingia kwa nyumba, popo anamuona tayari na anakufa. Kitu fulani kikitumwa unakiona tayari kinakufa. Immediately hakitachelewa. Maana pale Na kuta lake zinajua. Zinajua maana zinapokea uzima ndani yake. Na uzima ni nyinyi mnaokaa pale. Kwa hivyo kitu chochote kikija, ndio maana huku tunaweka madirisha, sivyo? Na mbona kitu kibaya kikija, aidha hakitaweza kuingia kwa wakati mpaka sasa amefungua dirisha na amekaa, ndio mtaona kama ni popo limeingia tu. Nikishaingia katika jina la Yesu nikuchukua kitu na kukiua. Kwa sababu gani? Si ni neema hiyo iliyokulinda ni nini? Ukuta. Ukuta umekulinda, Kristo akiwa pale amezuia dirisha siwe wazi. Maana laiti ungesahau, si ungefika nyumbani kwako mapopo yamejaa. Lakini kwa sababu tunaishi kwa neema, Mungu anatupatia hekima ya kuishi na hizi vitu. Maana kuna nyumba zingine watu hawalali. Na sio kwamba hawalali, hawana vitanda. Vitanda viko pale, kila kitu kiko pale, lakini usingizi hawapati kwa sababu kuta zao na dari zao zimezingirwa na mwovu shetani. Lakini nikikwambia ukuta zinatii na zina sheria ambazo wewe unapoishi nazo zinatii. Amina. Lazima ujue hayo. Ndipo Elisha akachukua chumvi akaomba mahali pale. Akasema kuanzia leo hii kijiji hakitakuwa na mapoza. Wanakijiji wanamtazama. Unajua hawafungi macho. Unajua kitu kama naombewa hakina uhakika hawafungi macho. Unasema acha niangalie tu. Huyu ndugu nasikia siku hizi omba omba, hata mtumishi anampenda sana kwa maombi yake. Acha aombe, mimi hata sifungi macho na kuangalia leo. Wewe ni kaka. Yeye anakuangalia. Anakusoma rada. Ukishamaliza, haya karibu mtumishi, wapiga chai yako pale unaondoka. Si umeambia mtoto wenyewe. Na mama hako na hakika kuwa atapona. Na vitu kama vile wewe unapona kweli. Vitu kama vile wewe vinaponya kweli. Ukitoka tu ukigeuka, utasikia mwanangu sasa amepona, ninashukuru. Kwa sababu hawakuwa na uhakika. Wameanza kukudharau. Ndio maana Yesu anasema alikuja kwa wale wanaodharauliwa. Kwa hivyo kama uko hapa lakini unajienua, my friend, utaachwa. Lazima ukae katika kiwango cha chini cha kunyenyekea na pia kuheshimu mkubwa wako. Maana Elisha asingemheshimu Elijah, asingepokea kibali.
Amina.
Lakini hapa tuliambiwa sote ni watumishi, basi we mtu aja kwako anakuombea masaa matatu riki tiki papi kimya kabisa. Na maombi tu ni yazima. Yaani tuombee chakula tule, basi tutaomba hata tukifungua macho paka shabeba vile vilivyonona, tumbakisha supu tupu. Hatari hiyo. Ni hatari, maana najua jua kuomba. Lakini hata kuomba kwako pia kuwe na kiasi. Maana wengine wakiona mgeni basi ndio ni zazali imeanza pale. Kimya inavuja na kimya inavuja. Ombi la chakula linabaki la chakula tu. Na ombi la kulala linabaki la kulala tu. Si uombe mpaka wengine wasinzie, wewe unaomba tu. Ukiamka watoto wamelala hapo chini, we bado uko rohoni mpaka unaenda na magoti mpaka kitandani. Sasa ndio umekuwa rohoni sana. Haifanywi hivyo. Anavunja madhabahu usiku wote mpaka na asubuhi. Haifanywi hivyo. Lazima uwe na hekima ya kila jambo. Hebu malizia hiyo andiko hapo chini.
Mstari wake wa 22. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
Amina. Unaambiwa hayo maji mpaka leo yako sawa. Kwa nini maji hayo yako sawa? Kwa nini maji hayo yako sawa na wewe bado unapitia shida? Kwa sababu unachukua chumvi ya Mombasa Cement. Unakoroga ukinywa. Unakoroga ukinywa wewe. Umeenda kwa pakiti mbili za kilo mbili mbili. Sasa kazi yako ni kunywa maji yenye chumvi. Tena wewe umenunua na pesa bei gani? Imagine chumvi ni 60. Na kama imepanda sasa ni 80. Hakuna kitu kinauzwa rahisi kama chumvi. Sasa watumishi wa leo wakaona hii chumvi inayouzwa 60. Nikitafuta mteule wangu mimi, nimwambie nipatie 5,000 ukanunue chumvi mwenyewe 60, ataona vizuri zaidi. Sasa unanunua chumvi ya 60, wewe unatoa 5,000, ukichapiwa maombi, alafu nakwambia hii chumvi utakunywa na maji na usipatiane mtu. Unafikiri ni kazi Sema lakini sasa mwacheni. Mbona tulivyosema hatukutarajia? Wanamsuta yeye sasa. Yule aliyekuja naye ndo anasutwa. Ona, yeye sasa anakuwa wewe ni mteta, anakutetea wewe. Badala wewe changamkiane na wao, wanapigana wenyewe kwa wenyewe huko. Ukiuliza sababu ni nini? Ah, sio yule mama alikuwa anakusema vibaya. Na sasa hatujawahi ona. Anatufanya sasa kila siku tunalala saa 6. Tunajua ni tunaangalia ni nani anayebishabisha hapa. Lakini mwezi mzima tumekesha siku nyingi. Wewe umekesha kwa ajili yangu. Mlikuwa askari na hiyo ni roho ya Kristo alitaka mnilinde. Hiyo ni lazima ujue. Lakini si chochote kinachosemwa wewe kumbe unafanya. Alafu nasema asingefanya siri. Hawa walijuaje? Wanafikiri kuna siri dunia. Dunia haina siri. Siri iliyobaki katika hii dunia ni mauti peke yake. Wale wanaowekwa katika kaburini pale, wale ndio imebaki ni siri zao. Na hakuna hata mmoja aliyekuja kutuambia. Kwa hivyo lazima ujue, usiwahi kutendea mwenzako mabaya, usiwahi kuvunja kusanyiko, usiwahi kushangilia katika kila jambo. Uwe na ukweli. Amina. Tumalizie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18:9 pale.
Matendo ya Mitume mlango wa 11 mstari wake ni wa 9. Sauti
Matendo ya Mitume 18 mstari wake wa 9.
18. Matendo ya Mitume mlango wa 18 mstari wa 9. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze.
Amina. Bwana akaongea na Paulo, akamwambia Paulo, usiogope, ongea, usiogope. Isikujalishe duniani kuna mambo gani, isikujalishe watu wanaongea nini kukuhusu, lakini Paulo, kama wewe umeacha dhambi, Paulo wewe kama umeacha njia mbaya, usiogope. Na kwa nini tunaogopa? Hata ukisema ni ba mchungaji, mume wangu basi jana alinipiga. Alikupiga kwa kosa lipi? Alikuwa nimechelewa kupika. Si una sababu? Si upike mapema. Maana ukiwa na sababu hauna suluhisho, ubebe shida zako, umweleze mtumishi wa Mungu, na ukijua kumbe jana ulilala ukapitiliwa ukaamka saa 6 za usiku ndio unawasha jiko. Unaanza upishi. Unafikiri pale ukipigwa ni makosa kweli? Ukipigwa ni dhambi? Unajua kuna dhambi zingine lazima tuangalie. Dhambi zingine ni za mtu kupenda mwenyewe. Huwezi sema umekengeuka wewe. Amekaa mama yule ameshinda kwa nyumba, amekaa mpaka saa 1:30 anabandika maharagwe. Na sio kwamba ameingia nayo. Yeye na maharagwe alikuwa pale. Wanaangaliana. Maharagwe nibandike, maharagwe nipike. Sasa wanaangaliana mpaka saa 1:30. Ndio anatoka katika genge lake anabandika maharagwe. Na wewe ndio muda wako nao unaingia mwanamume. Tena anaimba, hakika Yesu wewe unaweza, jina lako liabudiwe milele. Sasa ukifika pale unatarajia kuna chai zi. Umefika, umetoa viatu, umeingia sitting room, umeketi. Yeye yuko kule anasema hakika Yesu. Haya, amekuja, amefika karibu na wewe. Habari ya kushinda ni nzuri. Haya, kunaendaje? Mboga ziko jikoni. Sasa katika akili yako nafikiri zinakarangwa, sivyo? Maana saa 1:30 mama akiwa amechelewa ni mboga zinakarangwa. Sasa nasema ni sawa basi malizia tuje tukule. Sasa tunamruhusu aende jikoni. Yuko jikoni kule saa 2, saa 3 dalili hamna. Waanza kumuita, mama hebu njoo. Kwani leo watu wanapikiwa nini? Si unajua saa ndio bado yanaanza kubabuka mara mbili. Mboga gani hizi? Maharagwe. Yaani saa hii saa 4 za usiku maharagwe yanapasuka mara mbili saa hii. Tena uko rohoni. Hata hakika Yesu anaweza. Wewe mteule. Anakupiga kofi mbili basi nyingine baadaye. Anapigwa kofi mbili kwa sababu ya makosa aliyoifanya. Na makosa kama yale si wewe mama uyabebe uyapeleke kwa mtumishi, yana aibu. Hayo ni wewe umalizane nayo mwenyewe. Hayo ni wewe umalizane nayo mwenyewe.
Zimewekwa wapi? Lakini si mzee ataka kwenda kazini, mbio, Fatuma, Fatuma, Fatuma amka. Zile socks za babako jana uliziweka wapi? Yaani hata baba mwenyewe anajua, kumbe ndani ya hii nyumba hata nguo zangu zingine zishaanza kufuliwa nje. Mwanangu ndo ananifulia nguo. Ni sawa, acha tu ninyamaze. Mtoto akiulizwa kwa katika harakati ya usingizi, mama hata sijui ziko wapi, kofi tayari unamwekea. Yaani yeye ndo anajua ziko wapi, wewe ndo unampiga. Sasa unazidi kuchanganya muda mzee wa kazi na unazidi kuisha. Halafu ukiambiwa unaleta mdomo. Watarajia mtu afanye asaidike wapi? Lazima tunyenyekee mama. Lazima kila shughuli. Ukijiona na mambo mengi, zile socks ziko pea mbili. Ukiona mzee wangu mimi akiamka simshughulikii, ukishafua zikishakauka, zijaze kila mtu na mtu wake. Sisi ziko mbili, eka ndani mwenzake na mwingine nje. Ndani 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 zote mpaka zote tatu, umbwagie mahali zinawekwa. Ni chini ya beseni, ni chini ya nini, mwekee hapo mwenyewe akifika beseni lake ataziona. Wale wako sahau pishe mguu na mguu pamoja, ndivyo hivyo mzee atakavyoenda kazi. Msichana wa kazi sekretari anaenda kumwangalia, mwambie pole mzee, anaenda mnunulia socks, maana ni aibu. Unajua kuna kitu kibaya kama bosi kuvaa kuchanganyikiwa. Inabidi sasa sisi wafanyikazi tunanunua socks, tunatafuta msichana mwingine mrembo ampelekee. Yaani mrembo anataka mpelekee, si mama. Msichana mrembo ampelekee tu kwa heshima, maana ukimgutusha anaweza faint. Ambembeleze, amwambie tuwazie uvae hizi. Ona. Si ndio nasema wamama wawe makini. Hayo mambo tushayaona mara nyingi na yanatatiza mtu. Wakati ule amegutushwa nguo, basi hivi viatu umevaa sivyo, huwa vina shida kabisa. Kwa hivyo lazima uwe kama Paulo. Usiogope. Usiogope kabisa. Hata mtu akwambie mambo gani kuhusu familia yako usiogope, lakini mradi ukae katika njia sawa ya Yesu. Amina. Amina. Na ukienenda namna hiyo utapata upenyo popote unapofanya. Yaani chochote unachofanya utapata kibali. Maana mbingu zitakuwa zimekukubali na mbingu zitakuwa zimekuthibitisha. Mwanangu, fanya lolote utakalofanya, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Na ni hayo, mbarikiwe. Mtumishi karibu. Ama kuna maswali yako? Haya basi tuende nalo. Maswali.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi sina swali isipokuwa ni kuongezea tu.
Amina.
Lakini nitatetea upande wa wazee maana ulitukanyaga sana. Wazee wa Beroya ni wazee waungwana, hakuna yule ambaye anatesa familia yake.
Amina.
Na kama kuna mama anateswa si atajisemea. Lakini tuache hayo. Kuna neno ambao umeongea ya mtumishi Elisha aliponya mji fulani na chumvi na maji.
Na maji. Amina.
Na jambo hilo, kuna maneno katika Biblia ambayo yanahitaji kufunuliwa zaidi, kwa sababu kuna jambo kama hilo la watumishi kutumia chumvi na inatumika, na ukimuuliza atakuambia imeandikwa na atakutolea hiyo andiko. Kuna maneno kama hiyo ya chumvi, kuna maneno kama ya maji na hata mafuta, na vinatumika na imeandikwa, maana ukimuuliza atakuambia imeandikwa. Lakini mimi nataka kufafanua hii moja hii ya Elisha, ya kwamba alitumia chumvi kuponya ile maji, lakini Yesu alikuja kuyafunua hiyo chumvi maana yake, akasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ambao ni sisi tunayemwamini ndio chumvi halisi ya ulimwengu, ambapo tukienda mahali kunazaliwa mapooza tunamuita Yesu na tunafanyika chumvi pale.
Amina. Amina.
Hiyo nimefafanua, labda mwingine atafafanua mafuta na maji, vitu kama ubatizo vinatatiza yamkini hata wateule.
Barikiwe sana.
Amina, barikiwa sana baba. Mwingine? Mwingine?
Mwingine.
Wamama wameridhia? Kwa sawa mama. Wazee. Haya. Amina, mtumishi karibu. Acha tuombe mtumishi akikuja. Tusimameni tuombe kwa ajili ya neno.